Info Channel. Subscribe now.
Brother, inakuwaje?
Poa sana bro.
Kama kawa.
Fresh sana.
Nimesikia stories za kuwewe kukaa Sinza, kuangalia mastaa wa enzi hizo kina Remi nini nini. Uliwahi kujifunza, ushakutana na yule mzee?
Mzee, mimi mzee wangu alikuwa sio nilikuwa sana, mimi nilikuwa naenda sitting room kwake na mimi nimesoma na watoto wake, yani pale kwake si nilikuwa unajua mzee alikuwa na love pale, ilikuwa ni maskani ya watu tofauti tofauti, haswa watoto walikuwa wanaenda pale check TV kwa sababu pale all the time back then, unajua kwenye nyumba zetu zingine wazee wetu wa kiserikali TV na wakati wa kuwashwa na wakati wa kuzimwa si unanielewa? Lakini kwa mzee Remi pale ukienda unakuta mchana ambao labda unajua mtu wa entertainment ni tofauti na mtu ambaye ameajiliwa. Leo mimi naweza nika nyumbani kwangu pale kuna watoto mchana wanaweza kuja wakakaa watoto wakacheza na familia yangu, unajua, lakini sioje. Lakini kuna mzee mwingine wa kiserikali anaweza sema sasa hivi wakati wa kusoma. So ni vitu viwili ambavyo vinakuwa vinatofautiana uelewa. Yeye kajengwa kwenye misingi hiyo, lakini kwenye entertainment mara nyingi misingi ya watu wa entertainment iko tofauti, iko kidogo awkward. So Remi mimi alikuwa ni kama baba yangu, sio wa kunizaa, lakini alikuwa ni rafiki wa baba yangu. Nilikuwa nikikutana naye akiwa na baba yangu akiwa katika unajua zile bars za Sinza wanakutana.
Alikushawishi katika sanaa?
Mimi sanaa sijashawishiwa na Remi. Mimi nimezaliwa born natural talented, yani kwa maana nilikuwa na DNA ya mziki kwa sababu mamangu Mnyakyusa, babangu ni mtu wa huku Msukuma, lakini haswa niseme ni Mkara. So kwetu kuna ngoma kama Dogori, Wanyakyusa wanaimba all the time. So mamangu mtu wa ni gospel, kwa hiyo alikuwa yani mimi nazaliwa mtoto, yani watu wanakupigia mapambio, unajua mapambio yani daily jioni kabla watu kulala kuna mapambio yatapigwa pigwa pale, kwa watu wanaojua Wanyakyusa watajua. Yeah, so mimi hapa nimekuwa inspired na mazingira yangu tu. Kama katika upande wa music kulikuwa kuna wanamuziki wengi, lakini muziki nilikuwa nikiusikiza baba yangu akiucheza ndani. Yani kwa maana Remi mwenyewe sikuwa najua tu ni mwanamuziki, lakini nyimbo zake unazisikia mtaani, lakini wewe unajua tu kama huyu ni mwanamuziki, lakini sio kwamba nilikuwa namfuatilia nakaa na nyimbo za Remi. Nimekuja kumfuatilia sana Remi wakati amekufa. Imagine that. Unaelewa? Kwa maana ulichonacho mara nyingi ukioni thamani mpaka kikiwa kimeondoka. Sijui umeelewa? So sisi wengi tulikuwa pale Sinza tulikuwa tunamwona tu Remi ni mwanamuziki fulani, yani hatujui wasifa wake. Mzee fulani mwenye character. Alikuwa na character yake ya tofauti, anavovaa tofauti, anavyo communicate tofauti, lakini alikuwa mtu wa watu, mtu mwenye roho nzuri. Kwa hiyo mpaka unasahau habari za muziki, unafikiria mtu as a person, unajua anakuvutia tu jinsi alivyo, ni mtu wa tofauti lakini ana moyo tofauti. Lakini kipindi kile ilikuwa ni nadra sana kuona mtu mweusi anatembea na mzungu. Unajua mzungu alikuwa kama kweli kwa mzungu, lakini ana mke mzungu.
Hapo hapo kwenye mzungu.
Alafu ana watoto mixer, yani sio unaelewa.
Hapo hapo kwenye mzungu. Nawe mitikasi yako ndio hiyo hiyo, ndio washikaji wako unajua.
Of course unajua lazima ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi hatutafuti wazungu. Unapofanya vitu standard international, unajua kwa nini Remi ilikuwa vile? Mziki wake ulikuwa ni standard, like world standard. Yeye alipata fursa kwenda kuperform matamasha makubwa kama World Max na mengine makubwa Uingereza, wapi. Record zake nilikuja kujua baadaye, baada ya kutafuta kuwa na akili sasa, labda nilikuwa mtoto. So nikajua wazifa na watu wanavyomchukulia Remi labda Ulaya. Yani ni noma, yani ni mtu aliyeachieve vitu zamani sana za Pontio Pilato. Ni kama leo vitu tunavyofanya tuna achieve. Generation itakuja baadaye wakati mimi nimeshaondoka, atasema huyu jamaa alifanya hii ngoma 2000, wewe unaona 2000. Yani wewe unaona itakuwa kule kwa ni long time ya, unajua. Alafu mwaka 2000, kwani katika mwaka 2000 wataenda kwenye records. Sasa alikuwa na wasanii wenzake, wataangalia wasanii wenzangu. Sasa alikuwa anafanya nini ya? You understand? So hizo era zipo na
So kufanya vizuri sana, kupata nafasi za nje ni sababu ya wazungu pia kuwafuata nyinyi.
nadhani majukwaa tunayatumia. Sasa ukiwa una perform Manzese na Tandale, obvious utakuwa na hiyo, lakini kama una perform kwenye hizo platform wao wapo na wana appreciate, obvious utapata marafiki kama ulivyokuwa na marafiki wengine Tandale au Magomeni au Sinza.
Na wewe bebe yako ni mzungu bila shaka.
Hapana, Mimi bibi yangu Mtanzania kabisa. Tena Mtanzania halisi ambaye hana hata rangi ya brown.
Black.
Yani black kabisa, hakuchanganya babu yake au bibi yake.
Damian Soul, una heshima kubwa sana kwenye mziki wako huo unaofanya. Of course ni kama umejitenga hivi mziki wako, yani unatambulika huu ni mziki wa Damian Soul. Lakini kuna ngoma mbili tatu zilikuja ni kama uliamua kugusa vionjo fulani vya hao watu, bado still ukawa pembeni, lakini kama Damian Soul kama amekuja huku ila bado na alama wake.
Yeah.
Zile ngoma zilileta faida gani tukizungumzia kama ile Aumba, Kaumba, lakini na Mapopo?
Yes. Yes. Zimeongeza fan base, zimeniongezea kipato, bei za show zimekuwa tofauti because the higher the demand, simple economics, the higher the price, sema, and supply inabidi ipatikane. So demand imekuwa kubwa, ikishapatikana demand, kwa maana uhitaji, samahani kwa ndugu zangu ambao sema hii demand ndio nini? Uhitaji unapokuwa mkubwa, maana mtu anayeuza bidhaa anapanga bei, kwa sababu wewe si una uhitaji, na kama hauhitajiki sana kwenye soko leo tukiambia bana sukari, kesho asubuhi Wachaga wote wakasema sukari ilikuwa inauzwa 3500, wakasema sukari kesho kilo inauzwa 4000. Na kwa sababu chai watu washazoea kunywa na sukari na addiction, watanunua 4000, watalalamika, watatukana, lakini end of the day they will buy it. Faida itaenda kwa wafanyabiashara. So biashara iko kama hivyo. Sometime unapoleta bidhaa nzuri kwenye soko na inapokuwa inahitajika, then ujue uhitaji, upatikanaji wako pia unakuwa nao, unakuwa yani unaweza ukawa ni mrahisi au mgumu, lakini kuna faida katika hiyo situation. So mi imeniongezea fan base haswa namba zangu kwenye streaming downloads, lakini hata kwenye show imenipa show nyingi kuliko show zingine hizo ngoma, na zimenifikisha kwa watu ambao ni audience ambao sikuwa naitegemea, ya watoto. Unajua labda mimi nilikuwa na focus na watu kuanzia miaka 25 kuendelea mpaka 60 ndio fan base yangu, lakini Mapopo imenipa teenagers wengi ni wa miaka 18, 19, 20, kuanzia 15 kwa 11, 15 mpaka watoto, mpaka mtoto wangu anaimba Mapopo.
Sawa sawa. Kati ya wasanii walikuwa kama wawili au watatu walipata show kuperform pale wakati Wasafi Bet inazinduliwa pale.
Yes.
Kama wawili hivi. Wakati wanakufuata hivi. Kwa mfano maana Diamond alifurahi sana wakati anapiga, tuliangalia ile reaction yake. Yeye alikuwa anapenda wimbo gani kwako wakati mnaongea katika kufanya show hivi?
Diamond ni mtu, mi nadhani image yake ya biashara yake iko tofauti na personality yake, ila naona ni mtu ambaye ana appreciate na ni mtu muwazi kwa watu waliopata bahati ya kuwa naye karibu au kumsogelea. Mimi na Diamond hatuna ukaribu sana, lakini hatuna ukaribu yani sana, tunafahamiana tu kupitia watu
Na kazi zenu za sanaa hizo unavyosikiza.
za sanaa, lakini pia kazi zetu za sanaa, lakini unakuta labda yeye anaweza kuwa na rafiki zake kadhaa. Katika hao marafiki zake mimi nina rafiki yangu ambao katika hao wengine anafanya nao kazi, yeye anafanya nao kazi na anaheshimiana nao, lakini mimi nina urafiki nao wale, lakini hatujawahi kuwa. Lakini cha ajabu ile show mimi sio kwamba nilienda kuperform tu pale, kuna mtu ni yeye alipenda nikaperform na alinitumia kupitia utawala na system yake kwamba Damian tafadhali, kwa maombi kabisa, kiheshima kabisa, na sikuwa najua, lakini mimi unasema itikia wito kata, na ilikuwa ni biashara ile pia, haikuwa ni kitu cha bure. Ni kitu ambao walilipa hela nyingi sana, na hata nilipofika, mbali na yote hayo, aliniambia pale, mimi ni shabiki yako mkubwa, kwa maana nafuatilia. Mshabiki yako ni mtu anayejua kila unachokifanya, sio pase 100%, lakini asilimia fulani niseme, ambayo kitu lazima ili niwe shabiki yako. Mimi pia ni shabiki yake. Kuna vitu anavyonivutia, kuna vitu najifunza kutoka kwake. Hakuna asijifunza kutoka kwake, kwa sababu unapokuwa kiongozi, yani unapokuwa una lead, either wakoseme wewe ni mbaya kwenye hili, wewe ni mzuri kwenye hili, as long as Mungu, kiongozi yoyote anawekwa na Mungu ba.
Mtu akisha kuwa mbele basi wewe kubali kila kitu kina wakati wake. Pengine wewe ndio utakuja kuwa kesho mkubwa zaidi. So me, I appreciate.
Tafsiri hapo uongozi wake ni upi? Ama
Uongozi, amekuwa kwenye industry, amekuwa akilidi biashara kuanzia streaming, download. Tuko kwenye biashara, ulimwengu wa biashara. Hata kama unaimba sana, lakini end of the day unatakiwa kuwa na majukumu mengine, sio? So si upande wake wa ubunifu na timu yake wanajitahidi sana kufanya kitu kinachoweza kwenda kupendwa au vyovyote wanavyotumia njia yoyote, kwa sababu ingekuwa rahisi kila mmoja angekuwa pale mbele namba moja. Kama ni rahisi basi kila mmoja angekuwa pale kileleni au king'alani. Kwa hiyo mimi nachojua hakuna kitu cha rahisi, kuna kitu anachofanya cha sirini ambacho sio ni siri yake. Mafanikio ni siri ya mtu binafsi ambacho anakiapply, tunaona hizo results. Lakini mbali na yote sijui na mahusiano mengine na wasanii wenzake, lakini kwangu mimi ananiheshimu na aliniambia, na hilo kwangu mimi ilikuwa ni jambo la faraja na kunyujwa, bora usikie kwa mtu. Hiyo nimezoea kusikia kwa watu wangu wa karibu, akina Joh Makini, kina FQ, watu wana appreciate tu msanii mwenzako kuku appreciate sio easy. Na hakuwa ana appreciate kwa mdomo, lakini ali appreciate kwa body language yake. Mimi ni mtu mzima, you cannot fool on me brother. Your face expression na mwili wako. Mimi ni mwanamuziki, najifunza kupitia your body language. So ni kitu kilikuwa kinawadhihirisha kutoka kwenye mwili wake, the love alionyesha na kila kitu. So big up.
kuna dada wa Nigeria umepiga naye ngoma ile?
Yes.
Yes, Be My Baby, eh?
Yes, be my baby. Be my.
Nataka kujua ile mlikutana vipi na mpaka sasa hivi bado yuko Bongo.
Yeah, yupo. Tulikutana studio Arusha. Nilienda Arusha kwa project zangu, lakini end of the day kupitia watu wangu nikamfahamu akiwa studio. Mimi nilienda studio na mambo yangu. Nilialikwa ili kufanya kazi, ili also kuchangia mchango wangu. Damian Soul ni msanii mkubwa sasa, amekuwa na mega hit song. Kwa hiyo kama anaweza kwenda sehemu kama Arusha, chochote tunachoweza kufanya kwa mkoani, kwa Dar ni kitu kingine tofauti. So niliamini kwamba studio ni kubwa, lakini kuna vipaji. Niko radhi kwenda studio kwenye vipaji, nione nini kinachoweza tuka incorporate, tukajichanganya na wasanii wengine kufanya kitu ambacho kitakuwa tukazalisha kwenye industry yetu. Kwa hiyo nilipofika pale nikakuta dada anaimba, nikasikizwa nyimbo yake, nikapenda sauti yake, lakini producer pale akatengeneza beat mpya real quick, dada akadandia akaimba, na mimi nikasema sasa nasubiri nini? Nikaimba, tukasikiliza mziki umekaa vizuri, mimi niliupenda. Nakumbuka kesho yake nilikuwa naenda Mwanza kwenye show, so nikawaacha, tukasema tutawasiliana. Baada hapo nikaongea na mwenye studio ambaye ni John B, mwenye Grandmaster studio kubwa sana Arusha, ambayo imefanya kazi nyingi na wasanii wakubwa pia Arusha na Tanzania nzima, yani sehemu tofauti tofauti. So ikawa hivyo very natural, na nikasema basi mimi sifanyagi collab, unajua nyimbo zangu nyingi. Collab ya mwisho si ilikuwa nani? Na Vanessa Mdee. Hii hapa tumemweka jamaa future.
Kuna nyingine ya Mario sio ulifanya naye collab, eh?
Mario hapana, sijafanya nyimbo naye. Na Jinako na nyimbo nyingine mpya Joh Makini, lakini Joh Makini miaka 9, Jinako miaka 6, Vanessa Mdee miaka mingapi?
Jina.
Baada ya hapo ukiona kuanzia nyimbo ya PS I Love You, sijui Fire Fire, Nothing But Love, Mapopo, hamna kola, hamna sauti nyingine yote unamsikia ni Damian Soul tu.
Na hutaki tu.
Hapana, natafuta level leo niseme hivyo.
Hawajakizi vigezo vyako.
Sifanyi kwa ajili ya pesa, sababu nina Mungu amenibariki kwa kweli.
Damian, tumalizie na usingekuwa msanii usingekuwa na muonekano huo. Bila shaka. Kama usingekuwa na msanii usingekuwa na muonekano huo, bleach nini,
Of course ningekuwa engineer saizi nakula zangu. Ningekuwa mwanasiasa. Babangu alikuwa na koti, babangu alikuwa amna, alikuwa amna mfanyakazi wa serikali, hakimu.
shua fulani.
Kwa hiyo tie all the time na koti lake muda wote analala, unajua judge ana hivyo. Kwa hiyo ni nature. Hata mimi mwenyewe unajua nimekuwa kwenye hizo familia, wakati nakuja kwenye industry. So kwa bana huyu jamaa anaonekana kama mtoto fulani wa
Muuni muuni hivi.
Hamna mtoto wa Bikira Maria fulani hivi.
Yes, ndio nilikuwa nataka kuuliza, sema mama alikuwa kanisani gospel, baba hakimu, na wewe ulivyojianzisha hivyo wazazi walisemaje?
Mimi sikiza. Mimi ni kwa decent. Mimi ni decent. I'm a very decent boy. Hata katika muda mchache umekaa na mimi umejua mimi ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo vitu vina, mimi ni the opposite. Napenda kukupa image tofauti ili unijaji hivyo, ili uniache huko, ili
Homo haikuwa shida home wazazi.
shida ilikuwa shida kwa muda, lakini walikuwa wanajua kijana yako. Unajua tabia ya mtoto wazazi wanaijua kwamba huyu kijana ana roho nzuri, huyu kijana atakuja kufanikiwa kwenye maisha yake kwa sababu ana roho tu nzuri au ana yuko hivi. Sikuwa na tabia yoyote ya kiuni, chochote kiuni mavi mavi sina.
Wanasema branding ni gharama, bila shaka unapata gharama kubwa sana kichwa chako tu, katika upambaji wa kichwa chako.
Gharama nyingi sana. Mimi sijali gharama. Gharama ni sehemu ya maisha. Usipogharamia maisha yenyewe ni gharama, unajua. Kwa hiyo kila siku, kila kitu, kuanzia asubuhi mpaka jioni, maisha ni gharama. Ni vile una choose kwa nani. Mimi napenda nachoki. Yaani si nisingekuwa msanii pengine ningekuwa navaa hivyo hivyo. Kwa sababu napenda naturally. Kwetu katika upande wa kwetu kuna watu wako vizuri kwenye fashion. So ni kitu ambacho kipo, ni art, unajua. Ndio maana kuna mtu utampa na utamletea pale Gucci, utamletea, utaweka kabati zima la nguo. Ukamwambia bana, nakuja, naomba uvae tutoke. Vitu atavyovaa utashangaa.
Pengine tofauti ulivyotarajia bwana. Pamoja Damian Soul, shukrani sana bwana, kama Bruno Mars umwamba wewe.
One love, brother. Cheers, yo. Be my baby. Stay tuned, sikiliza. Kingine usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube DAMIANSOUL, Damian Soul Music. Napatikana kwenye Instagram Damian Soul Music, Twitter, Facebook and kokote pale. Name it. iTunes, Boomplay and where else? Huko huko. Spotify. Stay tuned, eh? Damian Soul. Sikiza mziki, just listen to my music, stream and download it. Enjoy. Spread the news. Peace, yo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.